Kamanda Mtasha, wacha nije kwako, nianze na wewe na timu yako, kwa sababu umesema mwenyewe na Mheshimiwa Waziri yupo atatusaidia, lakini nondo hii na yeye inamuhusu, asipanchi. Si lazima kumdhulumu mtu iwe ndiyo kesi ya jinai. Hata kumnyima mtu haki yake ni kesi ya nini? Tungewaomba basi ujumbe huu ufike pia na kwa viongozi wakubwa. Tuna shida la jeshi la polisi. Kuna mahala hapatakiwi nguvu, inatumika nguvu. Imamu Ahmad Ibn Hanbal, lilipotokea tatizo Baghdad, alifuatwa, hadithi sahihi, alifuatwa watu wanataka fatwa. Vipi? Kuna watu wamefikiria kutoka barabarani. Tazama busara. Sisi shekhe watuambiaje? Nasi tuunge mkono, tutoke nao barabarani. Mnaita ni lugha ya leo maandamano, eh? Sikiliza maneno ya Imamu Ahmad bin Hanbal, alisema subhanallah, ad-dimaa ad-dimaa, la ara dhalika wala amuru bih, as-sabru ala ma nahnu fihi khairum min alfitna, yusfaku ad-dima'u wa tustabahu al-amwalu wa tuntahaku al-maharimu. Malezi aliyapata Qur'ani ilimlea, hakujiangalia yeye, aliangalia nani? Watu zaidi. Katumia neno subhanallah, na mashekhe wanajua maneno yakifunguliwa na subhanallah. Hapana, adimaa adimaa, katumia ishtighal. Jamani, chungeni, lindeni damu za watu, lindeni maisha ya watu. Mimi sioni kuingia barabarani kuwa ni busara, na wala sitoi amri, sielekezi watu wafanye hivyo. Kuvumilia kwenye mtihani huu ni bora kulikoni kuingia barabarani, tutakwenda kusababisha balaa kubwa. Yeye akaita fitna. Akasema kwa nini? Aliwaambia tunapoingia barabarani, yusfaku dima, kuna hatari watu zikamwagwa damu na kujeruhiwa. Watustabahu amwalu, kuna uwezekano mali za watu zikaporwa. Sio kila aliyekuwa kwenye Uislamu ni mwanadini. Watuntahakul maharim. Busara zilitumika. Kwa kuchukua busara hizi, ni kuombeni, penye nguvu patumike nini? Nguvu. Pasipo nguvu zitumike busara. Hata Mtume wakati anaruhusiwa watu wakapigane, 39 Ahzab, 39 Ahzab ilikuwa kuna sababu. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. 39 Ahzab. Haji, naam, haji. Mpaka ruhusa inatoka mukapigane, kwa maana hakuna jinsi. Yani vita vinavyotokea ni sawasawa na talaka. Yani mpaka mwanamume unatakiwa kuandika talaka, hakuna njia nyingine. Yani ndio ushamaliza, sina jinsi, natoa talaka. Si kachelewa kupika, talaka. Akufua, akunyosha nguo, hii moja hii ya babako, talaka. Yani kwenye nyumba ni michezo tu ya talaka. Haya malezi, na hii ni kazi ya nini? Ya msikiti kuwaambia Waislamu. Ndoa zinavunjika, watu hawaambiwi, wanadhani kila kosa tiba talaka, na busara zinahitajika, kwa sababu msikiti unalea mashehe, unalea raia wa kawaida, unalea viongozi. Msikiti mpaka nyie maafande mumo, na ushahidi leo mmekuja. Kwa tunakuombeni busara zitumike. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukana, anasema hawa wamenitukana kwa sababu hawajui thamani yangu. Kuna watu wanavyowaona ninyi hapa na mheshimiwa waziri hawajui thamani yenu nyinyi ni ipi. Anaona tu huyu si Mpemba, yule tu si mutaghawitul qamari, mnyamwezi kama wengine. Lakini kumbe ni fahari katika jamii tukakaa mtaa mmoja na kiongozi, waziri, diwani, Rafiki yangu, kumbi la moto kwa sisi wanaendelea kama tusi kidogo hilo kumbi la moto, lakini kwa Wazaramo jaiz. Lakini maafande tunakaa nao mtaa mmoja, yanatokea majambo yanahitajika madaktari kwenye mtaa. Tukiishi vizuri, madaktari wanachukua nafasi yao. Tunakaa mtaa mmoja na maskari, ikitokea tatizo askari wanachukua nafasi yao. Tunakaa mtaa mmoja na matajiri, likitokea la utajiri matajiri wanaingilia kati. Tunakaa mtaa mmoja na kina Saimu, watu wa habari, watu wa habari wanachukua nafasi. Tunakaa mtaa mmoja eneo moja na mashehe, sasa mashehe wachukue nafasi. Sio unaitwa kwenye msiba tunazika saa 7, shehe unaenda saa 10, unatuyayusha. Fanya kazi yako, hii sasa ni nafasi yako. Kutokana na muda na tuna mambo mengi, kwanza niwapongeze Istiqama jumuiya hii kwa fikra kama hizi, kama ambavyo nawaombea Waislamu kupitia kinywa cha Kamanda Mtasha, zifanywe sana hizi, isiyo mara moja kwa mwaka, kwa sababu jamii inahitaji sana kukumbushwa. Wa innal quluba tasdau kama yasdau alhadidu, ufika wakati nyoyo zikapata nini? Kutu, zinabidi zipate msasa kama chuma kinavyopata kutu. Kila mmoja akae nafasi yake, lakini katika malezi asije akaona Mziwanda akawasema askari, nimewakumbusha. Lakini pia na sisi tukumbushane. Ukiambiwa na askari twende, twende. Ukileta ujeuri hapo panastahiki nguvu. Akikwambia mara moja mara mbili uelewi, makonzi, haki yako, kwa sababu kuna mahala pengine ngumi ndiyo hekima yenyewe. Tarehe 20 ngapi leo? Tarehe 27. Maaskari wengine waje, ndio muda wa mshahara huu.
Mshahara kwamba Kigoma kama Kigoma.
Washughulikiwe. Kwa hiyo nawaomba Waislamu na wale watakaotusikiliza, kutii uongozi ni jambo bora. Wakati mwingine utulivu wako unawafanya askari waone wewe ni raia bora, na inawezekana kwenye hiki kilicholetwa unaonewa. Hata kama wewe ni nani, kuwa mtiifu. Utiifu ndio silaha ya muungwana. Kuna watu wamezoea fujo na ngumi, sisi hatujazoea hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuzoesha kuelewa kwa maneno. Wenyewe wanasema al-insanu yamshi bil lisan wal hayawanu yamshi bil asa. Mwanadamu hutembea na kuishi kwa kutumia ulimi tu, akiambiwa kaelewa. Lakini tofauti mnyama yeye haelewi bila bakora. Sisi watu, sisi wanyama. Katika malezi tusomeshane msikitini watu kuwa watiifu. Polisi wana maneno yao, anasema utii wa sheria bila shuruti. Shekhe, hivi rafiki yangu Shekhe Ashukaili, unavong'ara na kanzu, ufike kituoni tope timtimu, umekula vifuti, inapendeza? Kuna nini? Twende kuwa mtiifu. Uislamu unakujenga hivyo, na swala yako ni ya utiifu. Tunasoma utiifu kwenye swala, imamu akisema Allahu akbaru, na sisi ule utiifu Allah anatusomesha kwenye sala. Sio imamu sami Allahu liman hamida wa assalamu alaikum wa rahmatullah, tutamwambia daktari kampime huyo ana matatizo ya akili. Utiifu umo kwenye swala. Kwa na sisi tuwe watiifu, tukiambiwa hivi tuwe hivi, sio ukiambiwa njoo unaondoka na ukiambiwa nenda unakuja. Haiwi hivyo. Uzuri wa maiki ni tamu kuliko koni ya Bakhresa. Mimi niseme samari yangu kwa wasemaji ni kwamba tuswali kwa mwili na nyoyo na akili moja. Lakini pili, katika haiba ya Uislamu ni matendo na wala sio maneno. Tujitahidi kuwa watendaji wa kikweli kweli. Lakini tatu, tulinde amani kwa utiifu. A, tusipore vya watu. Lakini B, tuwape watu haki zao. Tuwape watu haki zao. Yule kiongozi apewe nafasi ya uongozi, imamu apewe nafasi ya uimamu, mkubwa apewe nafasi yake ya ukubwa. Hata ukiwa shehe, Hakuna shekhe asiyezaliwa. Ushehe wako usikufanye kufedhulikia wakubwa. Ndio nchi itakuwa tulivu. Mkubwa anasema tulia, tulia. Hata lakini mimi shekhe, sawa wewe shekhe, lakini aliyekuambia ni mtu mzima, ana busara, kaona mbali. Leo inafika wakati, kwa sababu miongoni mwa sababu mtu anaweza kufungua domo lake akamropokea na kumtamkia kauli mbaya yoyote bila ya kujali nafasi yake, umri wake na kadhalika. Kuuliza anaweza kusema hapana. Waislamu tuwe tofauti na wengine. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, ayafungue maisha yetu, atujengee utiifu na subra katika maisha yetu. Kupitia ujio wetu huu, Allah iwe sababu ya kutufungulia njia ya riziki, njia ya afya, lakini njia ya kwenda peponi. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.